Sizonje, umeteuliwa kumiliki zindiko. Zindiko hilo litakusaidia wewe na wanakijiji wote wa Dongongwe. Pia zindiko hilo lina historia kubwa sana. Tunakuomba uende ukachukue zindiko.
Hivi kweli hii ni ndoto? Na kama ni ndoto inamaanisha nini? Nimeteuliwa na mizimu kumiliki zindiko.
Nafuta chozi kulia, kushoto lanidondoka, na nipoze kulia, aliyebaki ameondoka. Nitashika wapi mimi, niegemee wapi? Mbona kwangu haya jamani, nifanye lipi?
Kwa dalili hizi na ishara hizi, bila shaka zindiko limesharudi kijijini. Ila mara hii sitokubali kamwe, ni lazima nihakikishe nimelitia mkononi kwangu.
Kwa dalili hizi na ishara hizi, nahisi kama zindiko limerudi, na nipasa kuwa makini sana hapa kijijini. Lakini kwa nini mimi nipate ishara hizi mapema na wakati mimi nimeshaachana na uchawi? Inabidi nichukue tahadhari mapema, mjomba wangu asije akaingia kwenye matatizo.
Mjomba. Mjomba. Mjomba.
Naam mjomba.
Vipi mjomba? Naona unahuzunika peke yako.
Salama?
Kulikoni mjomba wangu?
Hamna mjomba.
Hapana mjomba. Mbona mimi mjomba sijakuzoea katika hali hiyo? Mjomba, Kama unawaza umaskini, mbona umaskini tayari tumeshauzoea? Sasa mjomba wangu unawaza kitu gani? Kukicha unawaza, ukilala unawaza. Hivi mjomba, angalia matunda tuliokuwa nayo katika kijiji chetu. Halafu bado unawaza umaskini tu mjomba. Achana nayo mjomba wangu.
Mjomba, siwazi hata umaskini wala siwazi nini. Umeshaona mjomba wangu? Ni mambo tupote ya maisha na nini, basi atakaa sawa. Ila vipi, Sizonje umemkuta?
Ndiyo nimemkuta.
Basi sikiliza nikupe maagizo. Sawa eh? Mimi natoka mara moja. Naelekea shamba mara moja. Lakini kabla ya kufika shamba nitapita pale kwa ule mzee pale. Baba Hamza yule.
Okay.
Wana mgogoro kidogo kuhusu mipaka. Nitapitia hapo, nikitoka pale naenda shamba. Ila mimi nishafunga na mlango. Uta nini mihogo pale kidogo, mingine utaacha, alafu baadaye utaniletea jembe langu kule shambani.
Sawa mjomba, nimekuelewa. Kwa hiyo mimi nitapiga kidogo, halafu nitakufuata huko kondeni.
Basi sawa. Wewe lakini usipige yote.
Ah, sawa mjomba, nimekuelewa. Sitapiga yote mjomba.
Manake unajua kuna marafiki zako hapa wanapita pita sana. Kwa hiyo akipita ni vyema naye akachukua kipande kimoja anatafuna tafuna. Hivyo sawa eh?
Sawa mjomba. Kwa hiyo mimi nitakuletea pale pale.
Basi haya.
Kwa haya sawa, hamna shida.
Usichelewe basi. Haya mjomba.
Mumemuona, tujamuona, mumemuona, tujamuona, mumemuona, tujamuona. Apiga kobwe huku ademka, apiga kobwe huku ademka. Karibu kijana.
Tawire mganga, na matatizo, naomba unisaidie.
Usiwe na wasiwasi, mimi ndo mganga kipara, kwa hiyo usiwe na wasiwasi, matatizo yako yote kuishi sawa.
Tawire mganga.
Ongea matatizo yako.
Wajakazi wangu,
Ndiyo mkuu.
niwaambie neno moja leo. Ndani ya kijiji chetu pana hatari kubwa sana imeshaingia. Hivyo wachawi sote tunatakiwa kuwa makini.
Kitu gani hicho mkuu?
Hapo zamani palikuwa pana zindiko ndani ya mji huu. Kwa nguvu zangu za kichawi, zindiko hilo tayari natumai limesharudi kwenye mji huu.
Hapana.
Si jambo la kufurahi, si jambo la kufurahi kabisa, si jambo la kufurahi, ni jambo la masikitisho sana. Hivyo sasa tutambue kama sisi wachawi, hili ni jukumu letu, ni jambo la hatari kwetu kama ni wachawi. Hivyo nitoe rai, ni lazima tukagundue zindiko hili lipo wapi.
Sawa sawa mkuu.
Mzee Kipara,
Ndiyo mkuu.
kuanzia leo nitakuteua uende kijijini kwetu, utakwenda kuwa mganga feki.
Ndiyo mkuu.
Lengo tuweze kujua zindiko hilo lipo wapi na nani alikuwa nalo. Baada ya kugundua, nakuomba ulete taarifa kwa haraka sana.
Siwe na wasi mkuu, nadhani unajua Sijawahi kukufelisha katika kazi zako na sitawahi kamwe. Nitafanya kazi yako kama unavyotarajia. Taarifa zote za kijiji hichi nitakuletea kwa wakati fasaha. Usiwe na wasiwasi mkuu. Kijana, unaonekana na matatizo makubwa sana
Tawire.
na kazi yako ni ngumu sana, ila kwa mganga Kipara hakuna kinachoshindikana. Sawa?
Sawa.
Ondoa wasiwasi.
Tawire.
Chukua dawa hii. Chukua, usiogope. Nisikilize kwa makini. Hiyo ni mizizi. Mizizi hiyo utachemsha. Utachukua na punje tatu za uvumba, kisha nusu ya maji hayo utakunywa, nusu utaogea, kutwa mara tatu. Umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Usijienda kinyume na dawa, zingatia kwa makini.
Sawa.
Unaweza ukaenda, unaweza ukaenda. Ah, hamna hamna. Mganga Kipara hapokee pesa kama hivyo mpaka litekelezeke jambo la mtu, ndio ndipo apokee pesa. Sawa?
Sawa.
Unaweza ukaenda. Mchawi wa kike hana huruma, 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 mchawi wa kike hana huruma. Hicho hicho kiwapi we, kile pale kiwapi? Hicho hicho kiwapi we, kile pale kiwapi? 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 Hapana, hawezi kuzidiwa nguvu mzee Kipara. Wacha nite nguvu. Kwa mara ya kwanza mzee Kipara leo anazidiwa nguvu. Lazima nije na mkuu ili kuja kuling'oa zindiko hili. Haiwezekani niache hivi hivi, sikubali kamwe.
Sizonje, umekataa amri ya mizimu ya Dongongwe kumiliki zindiko. Sasa basi, tunakupa amri ya mwisho. Nenda kachukue zindiko. Usipofanya hivyo, mizimu ya Dongongwe itakuadhibu.